Ukarabati wa bandari ya Dar es Salaam unaenda vizuri. Malengo yetu ni kujenga magati 8. Gati namba 1 limeshakamilika, namba 2 limekamilika na meli zinaendelea kutoa huduma kama kawaida. Hili ni gati 0, gati 0 linaitwa Roro. Hili ni gati maalum kwa ajili ya meli zinazobeba magari. Na kama unavyoona kwamba hata ikija meli ambayo imebeba magari 6,000, lakini hapa itadoki bila matatizo yoyote na magari yatapakuliwa, yatatembea. Na ili eneo mnaloliona huko linaendelea na ujenzi itakuwa ni maalum, yakitoka huko magari yanaendeshwa naenda moja kwa moja. Gati hili sasa baada ya kukamilika, Tanzania itakuwa na uwezo wa kuhendo magari 600,000 kwa mwaka. Sasa hivi tunabeba tani milioni 17 kwa mwaka, lakini malengo yetu ikifika mwaka 2021 tutakuwa tumeshafika tani milioni 25 kwa mwaka. Malengo haya ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi za SADC, mimi nasema nchi za SADC hii ni bandari yao, na ingewezekana hata tungeandika ni kwamba ni SADC port. Kwa hiyo nchi wanachama wa SADC, bandari sasa hivi inafanya kazi vizuri, na meli kama mnavyoona, tunashukuru kwamba meli zinakuwa nyingi. Kwa hiyo nchi kama za DRC, nchi za Zambia, Malawi wanaweza wakatumia bandari hii bila matatizo. Tunafanya kazi kwa kuwasiliana na wafanyabiashara kutoka nchi za SADC ili lile eneo ambalo kuna changamoto fulani tunakaa tunajadili. Niwape taarifa tu kwamba sasa hivi Bravo Company ambaye ni kampuni inashughulika na logistic tumeikabidhi godown la Tazara, na wakati wowote nitawaita, tunakwenda kupokea treni ya kwanza ya Tazara ambayo itakuwa imebeba kopa kutoka moja kwa moja DRC. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba bandari yetu hii tunaipa mzigo wa kutosha. Ukarabati umefanyika wa hela nyingi, ni hela za Watanzania. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunafanya marketing kuhakikisha kwamba mzigo mkubwa unapita kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na faida ya bandari ya Dar es Salaam ni kwamba ni rahisi kwenda Ulaya, ni rahisi kwenda Asia, kwa sababu unakwenda na Indian Ocean, unakwenda Atlantic Ocean, umefika. Taarifa hii pia waipate ndugu zetu wa SADC kwamba sasa bandari ya Dar es Salaam inahendo mizigo bila matatizo yoyote. Tunakamilisha manunuzi ya crane ambayo sasa hivi tuko kwenye taratibu, tunakwenda vizuri, ili sasa tuhakikishe kwamba meli inapodoki kwenye bandari ya Dar es Salaam inachukua muda mfupi, umeshapakua mizigo. Bandari kavu ya Kwala itakuwa iko tayari ili kupeleka mizigo na wananchi wabebe mizigo yao haraka. Meli ya kwanza iliyobeba mzigo wa magari imetua na inapakua magari kwenye gati jipya ambalo lenyewe ni maalum kwa ajili ya kupakulia magari kwa ajili ya meli zinazobeba magari. Na wakati nakuja hapa nimeona meli nyingine imeingia. Kwa hiyo ikitoka hii inaingia nyingine. Kwa hiyo suala la bandari ya Dar es Salaam sasa, na kama mnavyofahamu, tunamshukuru rais wetu, wizi jamani umeisha, hamna kudokoleana tena, na tunazidi kuhakikisha kwamba tunaweka mambo sawa. Nawakaribisha sana nchi za SADC, msipate tabu. Tanzania haina fujo. Watanzania wanawataka Waafrika wenzao. Kwa hiyo wapite hapa, tutawasaidia, tutashirikiana kuhakikisha kwamba mnapakia mizigo kwenda mnakotaka, lakini pia mnapokea mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam kupeleka kwenye nchi zenu ili muweze kuhudumia wananchi wa hizi nchi za